Jina langu naitwa Zainab Khamis Ramadhan, ni mwanajumuiya kutoka Elimu Kwanza Development Organization, kwa kifupi EKWADEO. Sababu hasa zilizotufanya tukaja tukaleta chochote kitu ama msaada kwa mwenetu Abdallah ni kutokana na taarifa tuliyoiona katika chombo chetu cha habari cha serikali cha ZBC kwamba kuna jamii ambazo ama kuna mama mwenye mtoto ambaye anahitaji mahitaji maalum. Kwa hiyo na sisi kama jumuiya, kwa vile na sisi ni miongoni mwa malengo yetu ya jumuiya ya kuwasaidia wale ambao wenye mahitaji maalum kama huyu mtoto wetu, tukahisi na sisi hili jambo linatugusa, lakini hatukuona kwamba tuje peke yetu, tukarudi kunako ZBC ili tupate na wao kuja kutuelekeza vizuri na kutupeleka, na ndio maana tumefika hapa. Wito wangu kwa wanataasisi kwamba tusimamie malengo ambayo tumekwenda kusajili taasisi zetu, kwa sababu tunasajili taasisi lakini kwa malengo ambayo mrajisi anaona ni malengo mazuri tu kwamba jamii itanufaika na taasisi hii, lakini mwisho wa siku kwamba taasisi ile ikishapata manufaa kidogo tu tayari inafanya nini, inajiweka pembeni na malengo yanakuwa yanaachwa. Kwa hiyo kama taasisi tushikamane, tushirikiane kutatua yale ambayo tumekwenda kwa mrajisi kwa ajili ya kujisajilia, kwa sababu kama umesajili kwa ajili ya kusaidia watoto mayatima, basi chukua hatua zile zile ambazo umesajilia taasisi yako, saidia watoto. Ama umesajili kwa ajili ya wanafunzi, basi saidia wanafunzi. Sio kwamba baada ya kushakupata kile ambacho tunakihitaji katika matumbo yetu tena tunakuwa tunasahau. Na hisi hilo silo lengo la kusajiliwa kwa taasisi za kiraia. Vitu vilivyokuja hapa, gharama zake tumetoa sisi wenyewe mfukoni, kwa sababu mpaka sasa hakuna ambaye ametupa hii ndiyo msaada wetu katika taasisi. Ni sisi wenyewe, kwa vile tumejitolea, tumeamua, tunalitaka hili jambo, kwa hiyo tumechangishana, tumetoa, tukampelekea mama kwa vile ana mahitaji. Na hapo pana Pampers hizo, pale pana sabuni, pana mchele, pana sabuni za kufulia na kuogea, sukari, taula kwa ajili ya kufutia maji, na kuna kaji bahasha kidogo tumemwekea kwa ajili ya mahitaji mawili madogo madogo.
Majina naitwa Hakim Makame Kundura, mjumbe wa taasisi ya EKWADEO Elimu Kwanza. Tumekuja hapa kwa mama huyu baada ya kupata taarifa kutoka kwa chombo chetu cha habari cha ZBC. Kwa hiyo taasisi kama taasisi imeguswa na jambo hili, kwa hiyo tukaona ipo haja ya kulifanyia utafiti zaidi na kuweza kufika kwa kuona jinsi ya mazingira na hali ambayo tumepata taarifa yake kutoka kwa chombo cha habari. Kwa kweli kwanza mimi kama baba au baba kama baba, yeye ni mtu ambaye anawajibika kwa 100%, kwa sababu hata maneno ya Mwenyezi Mungu amesema kwamba arijalu qawwamuna ala nisai, kwamba yeye ni kiongozi mbele ya wanawake. Kwa hiyo ni wajibu wake yani kuhakikisha kwamba ile jambo linapotokea yeye ni msimamizi. Sasa si vizuri kutokea kama jambo hili ikawa kama changamoto, kama yeye ni msimamizi kuweza kuliachia ile jambo akamwachia mwenzake. Hii ni kitu kimoja kibaya sana. Kwa hiyo unatoa wito kwa wazazi wenzangu, jambo kama hili linapotokezea, basi ni vizuri kusimama naye yule mtu, kwa sababu ni mwenzako. Iwapo utaliacha kama jambo kama hili, basi inaweza kumsababishia changamoto mwenzako, aidha za kujizuru, kwa sababu ni kama kikwazo fulani kwake. Lakini mnaposhirikiana pamoja, basi hata ule urahisi wa kulihandle lile jambo unakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Teresia Muhibu Salum, nakaa maeneo ya Shakani. Naishukuru taasisi ya EKWADEO kwa kuja kumsaidia wangu na kunishika mkono. Naishukuru pia na ZBC ndio ilinifuatilia changamoto zote mpaka leo nafika hapa, ikafika taasisi ya EKWADEO. Cha kuzungumza sina. Msaidia kwa mahitaji yake yote, Pampers kama sukari, mchele, sabuni, yote mahitaji yake yanamfaa kumsaidia.